Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo. Kristo ni Bwana. Naitwa Mchungaji Charles Kahonu kutoka Eldoret Christian Center. Tunawapenda, tunawahudumia kupitia mitandao kwa sababu ya hali jinsi ilivyo. Ni furaha yangu siku hii kukukaribisha katika ibada hii. Asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, nataka kusema pamoja nasi ama katika ujumbe ambao nimeupa kichwa kutembea katika ushindi, walking in victory. Na nitakuwa nikisoma Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 18. Kabla ya kusoma maandiko hayo, nataka tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu umetuhifadhi. Wewe ni mwaminifu. Neno lako linatuambia ya kwamba tulipokuwa tungali watenda dhambi, ulitupenda na ukamtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba unatupenda na usingependa yeyote apotee, bali kama vile Yohana anavyosema ya kwamba mapenzi yako ni kila mmoja akapate kuwa na uzima na awe nao teletele. Tubariki siku ya leo tunapoenda kusikiza neno lako, tufundishe jinsi ambavyo tutatembea katika ulimwengu huu na tutembee katika ushindi, kwa sababu mapenzi yako ni kwamba tukaweze kurithi uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mathayo 16 mstari wa 13, Biblia inasema maneno haya: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Barjona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Naam, nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa mwisho wa maandiko ambayo tumeyasoma, Yesu Kristo anasema ya kwamba anamwahidi Petro ya kwamba atampatia funguo za ufalme. I will give you the keys to the kingdom. Hii inatudhihirishia wazi ya kwamba katika kila tatizo kuna suluhisho ambalo Mungu ameliandaa. In every problem there is a solution that God has prepared for us. Maandiko ambayo tumeyasoma yanatufunza mambo kadhaa ambayo nataka niyagusie tu kwa kifupi sana. Yanatufunza ama yanatuweka kujua sisi ni akina nani, who we are. Jambo la pili, maandiko hayo yanatufundisha ni nini ambacho tumepewa. Na jambo la tatu, maandiko hayo yanatufundisha ni nini tunastahili kufanya na kile ambacho tumepewa. Who we are, what we have been given and what we are supposed to do with what we have. Katika ujumbe wangu siku ya leo, nataka kufunua kwetu ukweli huu. Sisi ni akina nani? Sisi tumepewa nini na tunastahili kufanya nini na kile ambacho tumekwisha kupewa, ili tukaweze kufikia ufahamu wa pamoja ambao ni huu ya kwamba tunastahili kutembea katika ulimwengu, katika hali zetu zote, katika ushindi. That we are supposed to walk in this life in victory. Na ushindi wetu haitegemei ni nini ambayo tunapitia mahali yetu ya mazingira. Ushindi wetu hautegemei mazingira yetu, lakini ushindi wetu unategemea mambo hayo matatu ambayo nimeyataja. Sisi ni akina nani? Tumepewa nini? Na tunastahili kufanya nini na kile tulichopewa? Kanuni hii ama ukweli huu lazima utulie. It must settle in our minds and in our spirit. Lazima utulie katika mawazo yetu na katika mioyo yetu. Lazima kanuni hii ipate nafasi katika mioyo yetu na katika mawazo yetu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 37, Biblia inasema hivi: Yet in all these things we are more than conquerors through him who lives or who loves us. Katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi katika yeye aliyetupenda. Sisi ni zaidi ya washindi. Nataka kuangalia katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inazungumza kuhusu jinsi ambavyo Mungu aliumba ulimwengu na akatuumba sisi katika sura ya 6, akamuumba mwanadamu. Na alipomuumba mwanadamu alimpatia mambo mawili. He gave him dominion and authority. Alimpa mamlaka na akampatia utawala. Amempa utawala na mamlaka. Na haya ndiyo yanayodhihirika katika kitabu hiki cha Mathayo, ya kwamba ninakupa funguo. Na hii funguo ni kwamba chochote ambacho tunafunga hapa ulimwenguni kinafungwa mbinguni. Chochote ambacho tunafungulia hapa ulimwenguni kinafunguliwa mbinguni. Maombi ndiyo mechanism au ndiyo mbinu ambayo tunaweza kutumia kuweza kuleta ulimwenguni kile ambacho Mungu amekiweka ama what God has established for us. It is through the mechanism of prayer that we can achieve it, we can receive it, we can bring it to pass. Kila hali ambayo tunakabiliana nayo tumepewa nguvu na mamlaka. In every situation we have been empowered, we have been given authority, we have been given dominion. Katika kitabu cha Zaburi 23 ambacho tunakijua, tunakielewa kitabu hiki, ni kwamba Daudi anapoandika anasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Maneno hayo kuna uzito ambao yameubeba, ya kwamba katika bonde la uvuli wa mauti tunapita. This is not our destination. Kwa hivyo bila kujali hali ya mazingira yetu, we are only walking through. Katika hali yoyote ambayo tunapita, ni vizuri wapendwa tutambue ya kwamba tunapita. Swala lolote ambalo linatukabili tujue ya kwamba halitadumu. We are only passing through. Sisi tunapita. Na tunapopita tujue hivi ya kwamba hapo sipo mahali petu. That is not our destiny. Sio hatima yetu. Jambo la pili, tutambue ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi katika bonde la uvuli wa mauti. Na inaweza kuwa bonde la uvuli wa mauti ni tofauti ya mtu mmoja na mwingine, kwamba bonde la uvuli wa mauti is not a common phenomena. It's not something that is common to, it is common to everybody, but it is not the same. Si sawa. Inaweza kuwa tofauti kwa mtu mmoja na iwe tofauti kwa mwingine. Jambo ambalo nataka tujue ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika bonde la uvuli wa mauti. We are not alone. Jambo la tatu ni kwamba gongo lake na fimbo lake vinatuongoza, vinatufariji, vinatuelekeza. Na kwa hivyo changamoto, vita na contentions and battles are our podium to declare God's victory. Changamoto za maisha, vita vya kimaisha na balaa ambazo tunakabiliana nazo ni kama jukwaa ambalo kwalo tunasimama na kutangaza ushindi wa Mungu. Watu wengi katika ulimwengu leo wanapenda ushindi na dhana la ushindi, na wanapenda kuambatanishwa na ushindi. Lakini leo nimekuja kusema hivi ya kwamba ili tuweze kuwa na ushindi, there is a process that we must go through. Kuna hali ambazo tunastahili kupitia, na kwa hivyo waziwazi hii inatuambia ya kwamba ni sawa tunapopitia hali ngumu. It is okay when we go through difficulties. It is okay when we go through challenges. It is not okay when we come out of them defeated people. Inakuwa si sawa wakati ambapo tunapitia hali hizo, lakini tunaibuka upande tukiwa tumeshindwa, kwa sababu Mungu wetu ametuahidia ushindi. Our victory is not measured by the process. Ushindi Wetu haupimwi na hali na changamoto ambazo tunapitia, lakini inapimwa na baada ya kupitia changamoto hizi ambazo tunazipitia. Yesu Kristo katika maisha alikuja ulimwenguni akazaliwa, na katika kuzaliwa kwake akapitia miaka 3 ya huduma ambayo ilimfanya kuwa na maadui wengi, na katika uadui ule wakamshika, wakamuua, wakamsulubisha na hatimaye akafufuka. Na Biblia inasema ya kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. This is the victory I'm talking about. Ya kwamba tukiangalia kufa kwake tunaweza kuona kana kwamba alishindwa. Tunapoangalia akiwa msalabani tunaweza kuona kana kwamba alishindwa. Tunapoangalia anapozikwa tunaweza kuona kana kwamba alishindwa, lakini ya kwamba alifufuka na kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yesu Kristo akasema hivi katika Yohana 13 mstari wa 33 ya kwamba katika ulimwengu mtapitia dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu kwa ajili yenu. Be of good cheer, I have overcome the world. Jipeni moyo. Yusufu alipoota ndoto alikuwa na furaha kubwa sana kuwaelezea ndugu zake na baba yake ndoto ambaye ameiota. Lakini kwa sababu ya kuelezea ndugu zake ndoto aliyoiota, ikawatia machungu, ikawatia wivu, ikawafanya kumuona kama adui. Na kwa hivyo siku moja wakamshika, wakamtupa ndani ya shimo, kisha baadaye wakamtoa, wakamuuza kama mtumwa, na akaelekea katika nchi ya mbali, na hatimaye baada ya kupitia gereza alijikuta katika palace. Ninasema nini? Ya kwamba Yusufu tukimwangalia hali ambazo alipitia, yawezekana tukose kuona ushindi, lakini ushindi wake hatimaye ulikuja. Nimekuja kwetu kusema hivi siku ya leo ya kwamba yale tunayoyapitia yanaweza kuwa yanazungumza lugha tofauti na ushindi, lakini nimekuja kusema hivi ya kwamba Mungu mara nyingi anazungumza kuhusu mwisho wa jambo hata wakati ambapo jambo lenyewe halijaanza, na mwisho wake anaona mwisho wa ushindi. Na katika maisha yako, katika biashara yako, katika familia yako, Mungu anaona ushindi. How we walk through from where we are to the victory that I'm talking about. God has declared our outcome and awarded us the trophy even before the completion of the war. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Methali 24 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba for a righteous man may fall 7 times and rise again. Kwamba mtu wa Mungu, mwenye haki wa Mungu, anaweza kuanguka mara si moja si mbili, lakini katika kila kuanguka Mungu anamuinua tena. Katika kitabu cha Mika sura ya 7 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi, msifurahi, usifurahi juu yangu adui yangu, kwa maana nijapoanguka nitainuka tena. Zaburi 136 na mstari wa 16 inasema hivi ya kwamba macho yako yaliniona wakati ambapo nilikuwa ningali ninaumbika. Mungu wetu hata kuacha, ama kile alichoanzisha lazima ahakikishe ya kwamba kimefikia mwisho wake. Pasipo kujali machungu ama uchungu, pasipo kujali majeraha ambayo tunayapitia, pasipo kujali mambo ambayo yanatupitia ambayo ni ya kughadhabisha, yeye Mungu anatujua na yuko tayari kutupitisha hadi ng'ambo ya pili ya ushindi. Na kwa hivyo changamoto ambayo tunakabiliana nayo katika maisha ni hii, ni kwamba tunakosa kuelewa ya kwamba affliction, mateso ni silaha ambaye Mungu anatumia kwa ajili ya kutuinua. Changamoto tunazozitumia ni vyombo ambavyo Mungu anatumia ili tukaweze kumtukuza ya kwamba Mungu alitupitisha katika haya. This is the most uncomfortable truth.
That affliction is a tool in the hand of God. Mateso haya tunapoyakabidhi katika mikono ya Mungu, inakuwa ni silaha ambaye Mungu, ama ni chombo, ni zana ya vita ambayo Mungu anaitumia ili kuweza kutuhakikishia. Siku ya leo assignment niliyo nayo ni kwamba ninatamani kuachilia roho wa ushindi juu ya kila mmoja wetu. Natamani kuachilia roho ambaye atatusaidia kujua ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Kila shida, kila tatizo ambalo tunalipitia lina expiry date. Katika ahadi ya Mungu, katika kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11, yeye anasema hivi ya kwamba Mungu anatuhakikishia uwepo wake ambao utayeyusha milima yote. God assures us of his presence which melts all the mountains. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mlima wowote ambao unaouona leo, kama Mungu ukimwachilia yeye akabiliane nao, atauyeyusha. Hayo magumu ambayo unayaona leo, tukimwachia Mungu atayayeyusha yote. Nataka kuzungumza juu ya mambo matatu ninapomalizia, ya kwamba ili tuweze kutembea katika ushindi, our victory walk involves three things. Kwanza, it is a walk of faith, na pili is a walk of victory, na tatu, it's a walk of confidence. Nianze na ya kwanza, a walk of faith. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 1:17 na pia Wagalatia 3:11 ya kwamba the just shall live by faith, wenye haki wataishi kwa imani. Imani ndiyo inatengeneza basis ama msingi ambao tunao wa maisha. Sisi ambao tumezaliwa mara ya pili katika damu ya Yesu, msingi wetu wa maisha ni imani, ya kwamba hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya pasipo imani. Imani tuliyo nayo inaachilia nguvu za Mungu katika hali zetu. It releases God's power into our situation. Na kwa hivyo hatustahili kuchoka kukiri neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. And for us to build that faith in us, we must never cease, we must never tire confessing the word of God. Jambo la pili ambalo nimelitaja ni the walk of faith. Katika kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 9, Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, we are confident of better things, ya kwamba tuna ujasiri wa mambo mazuri concerning you. Yes, things that accompany salvation, though we speak in this manner, ya kwamba tuna ujasiri wa mambo mazuri. Wapendwa, nimekuja siku ya leo nikwambie ya kwamba kama tutatembea katika ushindi, lazima tutembee katika matumaini, lazima tutembee katika matarajio, kwa sababu tunatarajia mambo mazuri. Hope is the anchor of the soul. It brings stability, it keeps you strong, it keeps you going. Inakupa imani, inakupa utulivu, inakuendeleza katika maisha. Na jambo la tatu, it's the walk of confidence. Kama tutakuwa washindi, lazima tutembee katika ujasiri. Ninataka kutumia mfano wa Shadrach, Meshach na Abednego, ya kwamba hawa vijana watatu walipoambiwa kuinamia miungu, walisema maneno haya ya kwamba hatutaweza kuinamia miungu, tuna uhakika ya kwamba Mungu wetu atatuokoa, na hata kama hatatuokoa katika hili, hatutainamia miungu. Hawa ni vijana ambao walionyesha ujasiri wa kiwango cha juu sana. Walijua ya kwamba Mungu anaweza kuwaokoa, walijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Na ujasiri huu ulitoka katika ile hali ya kwamba wao walimjua Mungu kwa karibu sana. They had that intimate relationship with God. Kama tutakuwa na ule ujasiri na tuweze kuwa na intimate relationship na Mungu, basi itajenga confidence, itajenga ujasiri ndani mwetu. Na mandate yetu siku ya leo ni kwamba tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa chochote tunachohitaji ili kuweza kutembea katika ushindi. Na ili tutembee katika ushindi, nimesema lazima tutembee katika imani, Lazima tutembee katika matumaini, lazima tutembee katika ujasiri. Na tutakapofanya hivyo, Mungu atatupatia huo ushindi. Kwetu ushindi ni lazima, kwa sababu Mungu ametuahidia, na ushindi wetu hautokani na kwa vitu tulivyo navyo. Ushindi wetu unatokana kwake Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Ninatamani tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, neno lako limetuhakikishia ya kwamba umetupa ushindi. Neno lako limetuambia ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo aliyetupenda. Ninaomba kwa sababu ya wasikilizaji wangu siku ya leo, naomba kwa ajili ya kila mmoja anayetazama kwa kupitia kwa vyombo vya social media. Mungu wa mbinguni, mtembelee, ukampatie ushindi katika hali wanazopitia, katika hali ambayo msikilizaji wangu anaipitia. Ninaomba ushindi wako, ya kwamba kutakuwa na ushuhuda ya kwamba Mungu alitenda, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu na wewe hutenda miujiza. Hujaacha kutenda miujiza, ulitenda katika nyakati zilizopita, hata leo unatenda, kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba wewe ni yule jana, leo na hata milele. Tubariki siku ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo, ya kwamba tutatembea katika ushindi. We embrace that word and we take it for us, we take it as our portion in the name of Jesus. Tubariki, tuinue, tutendee mambo mapya. Acha kuwe na ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda. Acha ulimwengu katambue ya kwamba tuna Mungu anayetushughulikia. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tuhifadhi katika wokovu, tulinde, kwa sababu Paulo alisema ya kwamba namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba anaweza kutunza kile alichoanzisha. Asante Mfalme kwa sababu ya wema wako. Tukuzwa na ukainuliwe kwa wema wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana wabariki, Mungu awatunze na kuwahifadhi katika wokovu wake. Amen.